Wanawake ifikapo mwaka wa 2022 zikiendelea, baadhi ya wazee wa jamii wa Samburu walikutana katika maeneo hayo ya Samburu, mtazamaji, na kukubaliana kwamba mwaka ujao watakuwa wanafanya tambiko kukomesha ukeketaji. Wazee hao waliafikiana haya baada ya kufanya kikao katika eneo la Nyiro huko Samburu na kutangaza kuwa ni lazima wamalize kabisa tamaduni hiyo ya jadi.
Nemutie oshiake kulo donyio likimayian nchere are ildokorot Olenyenak. Peyie oo ai.
Haya, ashe taa. Yiolo taa.
Apa nkae toki naji mayiolo apa olowuaru ooshi olikae.
Safari yetu ya 2022 ya kumaliza ukeketaji Kenya, tumeanza kuona mwangaza mkubwa sana, na Kenya mzima wanajua kwamba tuko na hiyo target, na Kenya mzima wanatusaidia.
Coming to that day whereby we will have a declaration in Kisima, it will be a good thing because our girls will have a future, a chance in this country to fight for their education, to fight for their future. And I'm very hopeful, and I thank our elders so much because we cannot make it without them.
The reason for this meeting was to negotiate with the elders, listen to the elders, and come up with a commitment towards ending FGM and child marriages. We have achieved this, and this is quite exciting because this is a journey to achieving an end to GBV, and this is very critical, and also the fact that we've been able to align our work to the presidential commitment to end FGM by 2022.
Nasema asanteni kwa azimio yenu ya siku ya leo. President yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, baba, haya maneno imemsumbua, ameenda ng'ambo, akaahidi dunia nzima ikifika mwaka 2021 haya maneno yatakuwa yataisha hapa Kenya.
Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru.